Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kumaliza magazeti. Kama ndio umekaribia nyumbani au ndio umeingia nyumbani, basi karibu sana, jumuika nasi, kutana na Watanzania wenzako wanaotaka kuanza kuongea na kutoa hoja kwenye kipindi chao cha Minibuzz. Bibi, tunaanza kuongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuna haja ya kuendeleza zaidi kuwekeza katika elimu ya ufundi?
Kuna haja ya kuwekeza zaidi katika elimu ya ufundi? Watoto wengi hawa waliomaliza tuwapeleke ufundi. Je, kuna watu ambao wameumbwa ambao wao sio elimu ya darasani zaidi, wameumbwa kutumia stadi za kazi, na je itasaidia Tanzania?
Kwa mtazamo wangu, elimu ya ufundi ni elimu ambayo kwanza kabisa imeonekana kwamba mara nyingi watu ambao wanakimbilia kwenye ufundi ni wale ambao walioshindwa. Ndio mtazamo wangu ambao nimeona. Mara nyingi hata mtoto akifeli wanasema tumpeleke gereji, tumpeleke akasome labda ufundi landa. Lakini elimu ya ufundi ni elimu ya kipaji kama elimu nyingine zilivyo.
Elimu ya ufundi ni elimu ambayo inamwezesha mtu kumpa uwezo wa kutumia mikono yake, ni practical oriented. Kwa hiyo anatumia ujuzi ule kutengeneza vitu, kwa mfano kuchora, kufinyanga, kuunda kitu. Sasa ni uwezo wa kutumia mikono zaidi kutatua matatizo.
Elimu ya ufundi haitumii hesabu, hawafundishwi darasani.
Elimu ya ufundi hesabu pia inatumika kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kutumia hesabu. Ninaona hivyo. Alafu vile vile ile inakusaidia wewe kwa ni kipaji, lakini vile vile inakusaidia wewe kwa maisha ya baadaye, kwa sababu huwezi bila elimu, huwezi kufanya chochote. Bila elimu huwezi kuendeleza maisha yako yakawa mazuri. Kwa hiyo ile kipaji chako ndio kitakusababisha wewe uendelee katika maisha.
Kwenye elimu ya ufundi Tanzania, sio lazima tutaje chuo, wanatoa kozi za aina ngapi?
Ushonaji, alafu ufundi randa,
Ushonaji, ufundi randa, tatu hizo.
Randa.
Ndio umeme.
Ufundi umeme nne,
Mhm.
Uashi, ni
washi ni
Fundi
ujenzi.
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 Wanafundisha ujenzi?
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Ufundi washi hauna hesabu dada?
Una hesabu?
Mm.
Una hesabu. Na huyu mtu tulisema alifeli.
Hesabu kama hesabu, kuna hesabu zile za darasani, kuna hesabu ambazo mwanafunzi anapewa swali anashindwa kulichanganua kwamba hili swali linataka nini, lakini anavyokuwa katika mambo ya uwashi, ina maana atafundishwa labda tofali tofali
Changanya mfuko huu.
Yeah, sentimita.
kutoka tofali moja hadi lingine, labda au tofali moja liwe na sentimita ngapi ili kufika sehemu fulani. Yani wanafundishwa vitu ambavyo ni rahisi kuvitambua kwenye akili kwa haraka haraka. Kwa mfano kama simenti, labda katika tofali 100 zinahitajika simenti mifuko mingapi, ina maana ni akili ambayo mtu ni rahisi kuifahamu kuliko ile darasani.
Wewe mwanafunzi hapo unasoma wapi?
Huru mchanganyiko.
Uhuru mchanganyiko.
Eh.
Lakini hiyo shati yako imeandikwa vocational hiyo.
Yeah, ni chuo ndio. Mm.
Aha, kumbe tuko na mtu mhusika kabisa. Hebu tueleze, wewe unasoma vocational training?
Yeah.
Unaona kwa kipindi nakutana na watu ambao wana, hebu tueleze umeenda kwa sababu kwanza ulifikaje fikaje huko kwenye elimu hiyo?
Tofauti tofauti.
Ah, mi nilisoma Dar es Salaam sekondari pale, matokeo kutoka mabaya. Mzee akaniambia basi huwezi kuendelea tena, inabidi uendelee uende chuo cha ufundi. Ne.
Aha, unasoma kozi gani hapo?
Electricity umeme.
Electricity.
Yeah.
Hesabu ulipata, samahani nauliza maswali. Ulikuwa mzuri wa hesabu
Hapana.
Darasani.
Hapana.
darasani huko? Na hesabu je, kwenye kozi unachosoma sasa hivi ipo haipo?
Ipo.
Sasa ukikompea ile ya kule darasani ulikotoka na ya huku kwenye umeme huku ipi?
Ni tofauti kabisa yani.
Eh?
Ni tofauti.
Exactly. Kwa sasa hivi una mudu.
Yeah.
Tuna kipengele ambacho tunakiita zama ndani, ambacho lengo la kipengele hichi ni kuingia ndani ya mada na kuongea na mtaalamu anayejua haya masuala. Hebu tumsikie mtu anayejua masuala haya ya ufundi. Tunaongelea sana, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Idadi ya wanafunzi wanaochukuliwa kutoka shule ya msingi kwenda sekondari ni chache sana, na unaona vijana wengi ambao wanabaki ni wengi zaidi kuliko wale ambao wanakwenda shule ya sekondari. Hivyo uhitaji wa kuwa na shule kama hizi Ni mkubwa sana. Tunaona vijana wengi wakiishia tu darasa 7 na kusambaa mitaani na kuwa ombaomba, wengine hawana shughuli za aina yoyote na wengine wanajiingiza kwenye vitendo vya kihuni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba serikali ikaweza kuwekeza kwenye hizi shule za ufundi ili kuweza kukidhi haja ya vijana wengi kuweza kupata ajira. Changamoto ziko za aina mbalimbali. Mojawapo ni kwamba vijana wengi wakitoka hasa elimu ya shule ya msingi, elimu yao ni ndogo sana kiasi kwamba uelewa unakuwa ni mgumu, kwa sababu wengine tunashuhudia kwamba wanakuja hapa lakini hawajui pengine hata kuandika vizuri. Lakini pia vijana ambao tunawapokea hapa baada ya kutoka hapa wanapata changamoto mbalimbali kwa sababu hawana vyombo vya kuweza kujikimu na kujitegemea wenyewe katika maisha yao. Bado kuna ugumu wa kuweza kupata kazi kwa sababu pengine maeneo mengi hayana hasa kitengo maalum ambacho kinashughulikia ajira kwa vijana. Lakini kwa sababu hapa petu tunacho kitengo maalum cha ajira kwa ajili ya vijana, ni rahisi kuweza kupata kazi kwa sababu tunawapa pia elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo kijana akishatoka hapa anajua kabisa anazo mbinu za kuweza kukabiliana na maisha kwa ujumla. Ushauri wangu ni kwamba serikali kwa kweli iweze kuviunga kwanza vyuo kama hivi vya Don Bosco na vinginevyo ambavyo vimejitolea kwa ajili ya kusaidia vijana wa aina mbalimbali. Kwa sababu kwa mfano sisi hapa shuleni tunachukua vijana hasa wale ambao ni wa chini, vijana wa mitaani, na wakati mwingine tunawalipia ada, pengine tunawapa hata mahitaji mbalimbali ya shule kama uniform na kadhalika. Kwa hiyo kama tungeweza kupata msaada wa namna mbalimbali ambapo vijana wakishamaliza elimu yao ya ufundi wanaweza wakapata vyombo ambavyo vitaweza kuwategemea na kuwasaidia katika maisha yao.
Tumetoka kuona zama ndani ambapo tumeona yule mwalimu kutoka Don Bosco akitoa mtazamo wake. Pale ni center ya vijana na mambo ya ufundi pia wanafundisha sana vijana pale. Kwa hiyo umeona kwamba kweli haya mambo yapo na yanasaidia watu kubadilika na kupata ajira. Kwa hiyo tufanye nini sasa suluhisho?
Mzazi kama mzazi amwangalie mwanae mapema, akishamwona kichwa hichi ni kizito, ni bora tu mpeleke elimu ya ufundi.
Mimi vile vile naona kwamba ni vyema kuongeza spidi ya uwekezaji kwenye elimu ya ufundi, kwa sababu hata kwenye soko la ajira nafikiri ni rahisi sana kupata ajira kama unakuwa na kitu ambacho uko nacho kama ufundi.
Kazi ya ufundi ni kwamba mtu anakutafuta wewe, hata ukiwa nyumbani unapigiwa simu, bwana njoo kuna kazi. Lakini kazi za ofisini ni ngumu sana. Mtu yuko ofisini, bosi akupigie simu, njoo kuna kazi fulani ofisini, sio rahisi.
Mimi pendekezo langu mimi, yani vyuo vya ufundi viboreshwe, vifaa nini vizidi kuongezwa machuoni, maana wanafunzi wengi unakuta wanashindwa huko na nilio, wanashindwa huko sekondari, zene wanakwenda kukimbilia kwenye ufundi.
Wewe baada ile kufeli, najua ulikuwa umejisikia vibaya na imekupa hope,
Ndio.
Motion yani,
imekupa hisia za kwamba you can do it, matumaini.
au jitihada fulani.
Unajisikiaje?
Sasa hivi naona najisikia vizuri tofauti na nilivyokuwa
Unajiamini katika kukabili maisha? Unadhani kwamba kwa hiyo skills unazozipata utaweza kukabili na kujenga familia, Mungu akikubariki?
yeah, nitaweza.
That's it. Anyway, mimi personally na mtazamo mzuri sana kuhusu masuala ya ufundi na nadhani ni njia kubwa ya kusaidia Afrika na uchumi wa nchi kama zetu zinahitaji tuwe na class ya watu wasikose study zozote. Tusiwe na watu ambao wanasema hamna ajira, na njia ya kuwasaidia hawa ni ya ufundi. Kwa hiyo nadhani uwekezaji kama wengi walivyosema katika swala la vocational training muhimu, especially kwa model ya Afrika ya uchumi wetu na jinsi maisha ya Kiafrika yanavyoenda. Sio wote watakuwa maengineer, ma lecturer, sio ma lawyer. Sasa wale tabaka la chini ya asilimia 70 ile, ipe hiyo skills wawasaidie.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz kama mlivyosikia wameongelea kuhusiana na kuboreshwa kwa elimu za ufundi zinasaidia. Mifano mmesikia kijana amesema pale amepelekwa ufundi baada ya kufeli, wengine wamesisitiza kwamba kutokana na kufeli kwa wanafunzi wengi miaka hii, basi vyuo vya ufundi viwe bora zaidi, wapate kupata zile vinavyotakiwa.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili tena.